Kwenye maisha unaweza kuwa na mpenzi wako unampenda, unamwona mzuri.
Eh.
Siku akikuomba hela ndio unaanza kuona mbona ana kichwa kikubwa kama siasa. Ndio unaanza kuona dosari sasa kumnyima hela unapitia.
Kwa sababu kama kwamba hela.
Unaanza kuona mbona na vidole kama virungu vya bendi. Unaanza kumwacha.
Kwa ampendi kuomba hela eh?
Of course usituombe. Sasa kama nilivyosema leo niko kwenye hali ya utulivu. Nataka niwaambie wavulana, madada wa sasa hivi, makaka, mababa, kuna watu nataka niwatajie afu wataangalia na IQ yao. Kuna dada anaitwa Hoyce Temu. Alishakuwa Gamisi, sasa hivi ni naibu balozi na hisi. Kachaguliwa kwenye uteuzi alipita. Kuna mtu anaitwa Happiness Magese. Mwanadada alishakuwa Gamisi Tanzania. Ni mrefu. Kuna mwanadada alikuwa anaitwa Basila Mwanukuzi, yupo. Sasa hivi ni mkuu wa wilaya Korogwe, DC huyu, juzi alipata ajali. Kuna mwanadada anaitwa Faraja Nyalandu, aliolewa na Nyalandu, ashakuwa waziri wa utalii. Nisikilize kwa makini. Kuna mwanadada anaitwa Nancy Sumari.
Faraja
Ana foundation yake pia.
ana program zake zaitwa Shule Direct, ni mkurugenzi wa Shule Direct.
Sawa. Kuna Miriam Odemba, sasa hivi anaishi Ufaransa. Sio ishi kukaa Ufaransa, ile naongelea tu tabia yake, IQ yake na umaarufu wake aliokuwa nao. Kuna mwanadada alikuwa anaitwa Fina Mango. Katangaza sana kwenye maredio, alikuwa anafanya ma event. Kuna mwanadada alikuwa anaitwa Tausi Likokola. Kuna mwanadada alikuwa anaitwa Messi Garabawa. Hawa ni wanadada ambao walikuwa na heshima kubwa sana Tanzania. Wengi waligombea umisi, walikuwa wanatoka chuo, wako vizuri kabisa kichwani, fresh from the school, wamefanya vitu vya maana. Kuna Flaviana Matata ameanzisha padi zake, amefanya nini? Hao madada nimeweka pembeni nilokutajia.
Hoyce Temu ni naibu mwakilishi wa kudumu wa UN Geneva, Swiss.
Umeona? Wakudumu, manake mpaka afe ndo atatoka. Wakudumu. Sasa nakuja kwa madada wengine. Kuna mwanadada anaitwa Lulu Diva. Kuna mwanadada anaitwa Amber Rutty.
Ah, sasa hao ni nani?
Wewe unaniuliza mimi tena?
Ni wanamuziki, ni wadada tu, umeamua kusema wadada.
Na kuonyesha madada niliowataja mwanzo walioyafanya na umaarufu wao wameutumiaje na wanadada hao.
Ah.
Kuna mwanadada
Eh.
Ah, kama nakuelewa hivi Mpoki.
anaitwa kama mwanadada anaitwa Sam Shaford. Umeelewa?
Wa kwanza umemtaja nani hapo?
Gigy Money yupo, Amber Rutty, Lulu Diva, Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya.
Eh.
Umenielewa sijui?
Kama nakuelewa hivi.
Hivi dunia inaenda wapi? Basi sawa, mimi sina hata akili, dunia inaenda wapi? Tuangalie madada niliwataja kina Hoyce Temu wanafanya nini walivyopata platform za kujulikana. Hawa wanafanya nini?
Kuna cha kujifunza hapo.
Kuna cha kujifunza kikubwa sana.
Lakini Mpoki, wako kina dada pia kina Jokate.
Ndio.
Ni DC.
Wakubwa hao.
Kizazi ni hiki hiki yani. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua.
Kwa sasa wamepanga wamejenga.
Watu wote hawawezi wakawa wakuu wa mikoa, watu wote hawawezi wakawa wakuu wa wilaya, watu wote hawawezi wakawa mabalozi.
Sema nafikiri dhana ya Mpoki ni nzuri kwamba zamani walikuwa wapo wengi wanafanya mambo.
Namuelewa Oscar.
Sasa hivi wako wengi hawafanyi jambo la maana.
Namuelewa Oscar. Sikia, mnaweza wote mkammepanda basi mmoja ana nauli anataka kumsemesha konda ndo Oscar. Hatuwezi wote kuwa sawa. Oscar kanielewa vizuri. Sema unawatia chaka wa madada. Wa madada wafanye vitu vya maana. Ukipata nafasi Tanzania kujulikana, fanya vya maana.
Vikubwa.
Hey?
Umemaliza, usiongee tena.
Sawa. TikTok.